Jumapili, lakini umo katikati tunarudi tena duniani. Ikifika Jumapili tunaenda tena, tunakufanana tena kama waenda mbinguni. Lakini Jumapili kisha Jumatatu unakuwa tayari unadhihirika kama chui, lakini Jumapili unakuwa kama mwanakondoo. Oh, Yesu Kristo amekataa tabia namna hiyo. Anasema atakaye kunifuata mimi na ajikane kwanza mwenyewe nafsi yake, kisha auchukue msalaba wake anifuate kila itwapo leo. Yesu Kristo anataka ujikane kila itwapo leo, hataki wokovu wa kuanguka anguka. Leo uko kwenye zinaa, kesho unamtukuza Mungu. Leo uko kwenye kutukana na kesho unamtukuza Mungu. Mungu hataki michanganyo. Mungu amekataa. Mungu amelichagua kanisa hili aonekane na kudhihirika. Anataka kupitia kanisa hili alete mapinduzi ndani ya Ukerewe, ndani ya Mwanza, ndani ya taifa zima, ndani ya mataifa yote. Ndio maana anautuma mjumbe huu, ameiona nguvu ambayo imezingwa na dhambi ndani yako. Ndio maana amelituma neno likuondoe kwenye dhambi sasa, ili nguvu yake Mungu iweze kudhihirika. Maana Mungu hadhihiriki kwenye uchafu. Ndio maana naamua kulituma neno lililo safi ili lisafishe kwanza kanisa, ndipo sasa alitumie kwa viwango vya juu zaidi. Wote tuseme amen. Oh, haleluya. Mungu analipenda ili kanisa. Mungu analipenda ili kanisa. Mungu analipenda, amelipendelea kuliko makanisa mengine, lakini wanaopendwa hawauoni upendo, wamefumbwa macho, wamepofushwa macho yao na Ibilisi, hawataki kuona upendo wa Mungu. Mungu analipenda kanisa la Bukura. Mungu anakupenda unaosikia maneno haya, haijalishi umetoka wapi, ila una neema na bahati ambayo haiwezi kuelezeka.